Kampuni mbwi, Kampuni mbwi, Kampuni msedende pwarapwara, Kampuni msedende pwarapwara, Mbwi, Kampuni hai hoi.
Mbwi. Mbwi. Msedende pwarapwara. Msedende pwarapwara. Mbwa. Hoi.
Ni hoi kweli, kwa sababu we have lost a very important person in our company. We have lost a very very security guard in our company.
Of course,
Kwa kweli mtu wa muhimu so, sana. Nimeitisha hiki kikao siye kama Allied Universal Security Company hatuko tayari kumpoteza kijana mbunifu kama yule, kijana mkakamavu, mchapakazi kama yule. Tumemtumia katika madili mengi na amefanikiwa, lakini hili ndo hivyo, kaenda huko katika mji wa siri Hidden City, bahati mbaya amekamatwa, na kama unavyojua wale viumbe they are very dangerous, hawatamwonea huruma. Tukichelewa tutamkuta mfu.
Na watamuua kweli, because they are not a human being. Wale sio binadamu wa kawaida, kwa hiyo watamfanya kitu chochote kibaya kama tukichelewa. So we have to do a quick decisions.
Yani kwanza hadi sasa hivi tutakuwa tumechelewa sana mkuu, because it is almost 5 days, ni siku 5 sasa toka yule kijana tumtume kule aende. Sasa itabidi tufanye haraka hima, tutume mtu aende akamsaidie, kwa sababu tukichelewa hivi wale watachukua maamuzi, watammaliza.
Wanamuua kweli, tufanye hima.
Watammaliza wale manyaungu, wanamuua yule.
Watamaliza huyo.
Allied Universal Security Company mbwi, Allied Universal Security Company mbwalala, Msedende pwilipwili, Msedende pwarapwara.
Mbwa. Mbwiri. Pwarapwara. Pwiripwiri.
Dakta, sasa sikilizeni. Hakuna kupoteza muda tena. We have to choose very professional bodyguard katika timu yetu ya vijana wetu, tumtume aende akafanye hii kazi. Tena tunatakiwa tuchague kijana ambaye yuko very professional, anaweza kuitumia vizuri ramani ya ule mji wa siri na kumtafuta kijana wetu popote alipo katika makambi yao mahandaki na kumleta hapa akiwa hai.
Na hapo tunatakiwa kuwa makini sana kiongozi, kwa sababu tunaweza tukachagua kijana tukampeleka kule naye akapotea. Kwa hiyo we have to be careful kuchagua kijana ambaye yuko very professional, ana akili ya kutumia ile ramani vizuri na anaweza kupambana pia.
Tukizingatia kigezo cha akili professional, kidogo ujanja ujanja katika kundi lile la vijana security guards pale, namuona Sam Cheupe ndo anaweza kufanya hii kazi. Ama nyie wenzangu mwaonaje?
Ya swadakta kabisa. Hata mimi mwenyewe nilitaka kumchagua huyo kijana kwa sababu Sam anaweza kuitumia vizuri ile ramani, alafu kichwa chake ni bright kidogo, ni mwepesi wa kuchangamka kufanya maamuzi, na huyo mtu ndo anafaa kwenda kumuokoa yule kijana. Na sidhani kama kuna pingamizi hapa.
Pingamizi lipo. Mimi kwa kweli sijapenda huo uchaguzi kwa sababu haiwezekani. Tuna vijana kede kede ambao wana sura mbaya, sura ushuzi. Kuna kitundu, kuna kombo, kuna fuvu. Kwa nini asiende mmoja wao? Huyo hata akipotea ni potelea pwete. Sasa nyie tena mnamtuma kijana handsome boy, kijana tegemezi langu, tegemezi langu tena, tegemezi la kampuni. Kwa nini mnafanya hivyo tena? Samu angebaki aende kijana yoyote mwingine, kwa sababu wale vijana wengine hata akipotea ni sawa kuliko kwenda Sam. Jamani, kijana mweupe handsome boy, lengo lenu ni lipi jamani? Mnataka kupoteza kizazi cheupe?
Naingiza ishu za umalaya. Sisi lengo letu sio kwamba mtu kwenda kupotea tena. Sisi lengo letu ni kijana aliyepotea huko, aliyekamatwa, aende akasaidike, na mtu ambaye yuko very bright, yuko very fast ni Sam. Sasa wewe unataka kuingizia issue tena za kupotea sijui nini, kizazi cheupe. Kizazi cheupe kipi kama sio umalaya nini?
Bikachala, mie nikuombe kitu. Unajua wewe tunakuheshimu sana na pia tunaheshimu ushauri wako katika kampuni hii, kwa sababu wewe ni mama mtu mzima na tunakuheshimu pia. Lakini katika hili tafadhali usiingize mihehemko, usiingize tamaa za mwili na usiingize maswala ya upwilu, kwa sababu sie lengo letu ni kumsaidia yule kijana Shemtoi. Lazima asaidike, kwa sababu yule kijana Shemtoi ndiye mtu muhimu sana katika kampuni yetu hii. Hawa security guard wengine hawa tunawaamini, lakini sio kama Shemtoi. Ndio maana tunamtuma kwenye madili mazito kama yale. Tungemtuma nani aende katika mji wa siri zaidi ya yeye? Sasa kakamatwa, lazima tumsaidie haraka haraka, kwa sababu ishu nyingi tunamtuma yeye. Wacha kuingiza maswala ya upwipwi weye, wacha hiyo.
Ache kabisa mtoto. Ni kweli bana, kweli.
Mimi kwa kweli roho yangu inataka, Roho yangu haitaki. Haitaki kabisa, haitaki kuona Samu anaingia kwenye huu mtiti mtiti, kwa sababu tunaweza kumpoteza ule kijana. Nataka kuipoteza roho yangu tena. Na nilio, kijana mbunifu katika kampuni mwingine jamani. Haiwezekani. Mbona mavijana shupavu yapo? Kwani tukilituma likitundu kuna shida gani? Kitundu aende akafanye hii kazi jamani. Achaneni na Sam.
Sasa huyo ndio yuko vizuri.
Huyu anataka kuchanganya Ukwiru na kazi.
Ataharibu kazi huyo, vitu vyake vya ajabu ajabu bwana huyo.
Allied Universal Security Company. Mbwi.
Mbwa.
Hoi hai. Hoi.
Hoi.
Hoi hai. Hoi.
Hoi.
Mlango wagongwa. I say we nani?
Nyie kampuni uchwala nyie. Nimemfuata mwanangu Shemtoi. Leo mie hapa siondoki bila mtoto wangu. Fungueni mlango.
Hapa kazi ipo. Asante sana kwa kuniletea chakula. Nishaanza kukapenda maskini. Naona kabisa ninaishia naye, maana kama anataka kunichanganya tena. Mimi ndo nitakuwa binadamu wa kwanza kumpenda kiumbe mwenye rangi ya bluu na masikio marefu kama shaitimila cha bajaji. Mbona kama nampenda. I love you so much. Tazama, kana niangalia kwa mapozi. Kazuri kenyewe. Tia neno basi, nimekwambia nakupenda Avata. Ukinikubalia mimi nitakupeleka nyumbani kwetu mjini taoni huko. Mimi nakaa mjini. Nitakupeleka taoni, utaenda kumuona baba yangu Mzee Jumbe, utaenda kumuona mama yangu Bimlole. Jeni tutaoana, tutakuwa mke na mume. Nikubalie basi. Kubali. Mbona akajibu? Au nina haraka, na mimi natongoza haraka haraka, ngoja. What is your good name? Mi Karunde. Kumbe hadi Kiingereza. Ndio maana nilikuwa najichanganya Kiswahili. Karunde, I want to marry you. I want me to be your girlfriend. Girlfriend tena. I want to be your boyfriend. And some kwichi kwichi and to have a good partner. Ongea Kiswahili tu babangu, unaharibu lugha za watu. Nimeumbuka. Kwa heri, kwa heri mkaka mzuri, baadaye. Karunde, sister, mrembo. Huyu mtoto kashanja kunichanganya tayari. Kashanja kunichanganya hivyo. Na huyu ndo atafanya mimi hapa nipapende, nipaone patamu. Licha ya kuwa maisha hapa ya kikatili, lakini naona tayari nishaipenda kambi ya Avata. Avata. Shemtoi katika penzi jipya la Avata. Avata Karunde. Kunyangishi.
Kwanza mmenipotezea mwanangu. Halafu mmeshindwa kuja nyumbani kuniambia kwamba Mzee Zumbe mwanao hivi na vile kapotea, lakini tunafanya hivi mchakato ili kumtafuta apatikane. Mmekaa kimya. Hivi mnadhani yule mtoto mie nimemuokota? Eh? Au kuna mtu hapa kanisaidia kupyegeta viuno kwa mke wangu hadi anapatikana ule kijana? Hebu acheni upuuzi. Na ndio maana mimi nilikuwa sipendi, sitaki mwanangu afanye kazi kwenye kampuni uchwala uchwala kama hizi.
Oh, mzee, kumradhi, naomba utusamehe sie kama kampuni, na kosa letu kubwa ni kuto kukupa ushirikiano wa karibu. Lakini tunaomba utusamehe sana, kwa sababu ule kijana si hasara kwako tu, ni hasara pia katika kampuni, kwa sababu kati ya pengo. Kijana tegemezi tulikuwa tunamtegemea sana katika shughuli kama hizi, lakini sasa ndio hivyo imetokea ya kutokea. Na hiki kikao hapa, hiki kikao unachokiona hapa mzee wangu, ndio kilikuwa kikao cha kudiskasi ni vipi twaweza kumsaidia kijana atoke kule akiwa salama, mzima, yu hai.
Sasa si ndio maana nimesema kwamba hii kampuni ni uchwala uchwala, ni kampuni ya kikulanina kabisa, kwa sababu hiki kikao mie kinanihusu. Mungetakiwa kunialika kwenye kikao hiki cha kudisikasi namna ya kumpata mwanangu. Saa nyie muendeleza kikao, mie sijui hatima ya mwanangu. Washenzi wakubwa nyie, ukulani na mtupu, shenzi time kabisa nyie. Sasa mie nawaambiaje? Nawapa siku mbili mwanangu apatikane.
Jamani.
We gani? We gani? Nyie mnaniletea ukulanina, si ndio? Nasemaje? Siku mbili mwanangu apatikane. La, mwanangu hajapatikana siku mbili. Kwanza kiongozi wa kampuni hii yuko wapi? Ni nani? Ni huyu, ni weye?
Ni mie mzee wangu kiongozi. Hana baya huyo kiongozi wetu.
Kiongozi wa kampuni. Akili ni nywele. Umepewa minywele mingi lakini sijui akili umezifyatika kwenye makalio.
Tashi, mfalme wangu, Sasa ni ipi hatima ya yule kijana tuliyemfungia mle ndani?
Malkia, bado sijawaza nimfanye nini, lakini anaonekana ni mchunguzi, amekuja kuuchunguza mji wetu.
Unatakiwa kufanya maamuzi ya haraka mfalme, kwa sababu yule kijana anatumalizia chakula na anakula kila kitu unachompelekea, hachagui. Hata ukimpelekea utumbo wa kenge anakula tu.
Imekuwa kama ni hasara kwenye mji wetu, si ndiyo mke wangu?
Kabisa. Na kama umeshindwa cha kumfanya Tashi, mfalme wangu, sioni kama kuna haja ya kuendelea kumshikilia hapa ndani. Ni heri tumruhusu tu aondoke.
Ah, no, sijawahi kumkamata mtu kiumbe binadamu kama yule na kumwacha aondoke akiwa hai. Wengi wao ukiwaacha wakiondoka wakiwa hai, wanageuka kuwa mashushushu, wanaleta wezi, wanakuja kutuibia vitu vyetu vya thamani. Mimi yule nitammaliza tena leo leo hii. Yule kijana achinjwe, tumle supu, tufidie chakula chetu alichokula wiki nzima.
Hello guys, it is Mishe Mtoi aka Chizi Mahaba. Sijavaa shati msije mkasema nawaonyesha kidali. Natumaini mko salama wadau wangu. Wadau wangu, tunataka kufungua studio. Kwa hiyo tayari tushaanza kununua baadhi ya vifaa tofauti tofauti, lakini bado ngoma ni ngumu. Kwa hiyo tumeweka namba yetu hapo ya Airtel Money. Kwa yoyote ambaye atajaliwa kwa chochote kile, iwe ni 50, 100, hata 0, utaituma kwenye namba hiyo ya Airtel Money. Jina litakuja hilo hapo lililoandikwa hapo vizuri kabisa kwa usahihi. Changia kizazi cha Mdala Kiuno ili tuendelee kupata burudani bora zaidi.